Jeshi la Wananchi Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto pamoja na kampuni binafsi za ulinzi wamefanikiwa kuzima moto mkubwa uliokuwa unateketeza karakana ya magari ya kiwanda cha Africarrier, na baadaye moto huo ulianza kuathiri matenki ya mafuta ya kiwanda cha Murzah Oil kutokana na ukaribu wa viwanda hivyo vilivyopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Moto huo ulianza majira ya saa 3 asubuhi katika eneo la karakana na kiwanda cha Africarrier na kuleta taharuki kwa wafanyakazi wa viwanda vyote viwili, ambapo mpaka sasa hakuna majeruhi na haijulikani athari za mali zilizoharibiwa. Jamali Hashim ni shuhuda wetu katika tukio hilo.
Unaweza ukadhani wanajeshi hawa wanajiandaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya adui, lakini la hasha. Hapa ni juhudi za kuhakikisha wanatekeleza jukumu la kuzima moto, moto huu ambao umeathiri viwanda hivi. Juhudi za kuhakikisha moto huu unazimwa zikiwa zinaendelea katika eneo hili la kiwanda cha Murzah, kiwanda ambacho kinashughulika kwa uzalishaji wa mafuta eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam. Operesheni ya kuhakikisha moto huu unazimwa imechukua takriban saa 4 hivi tangu kuzuka kwa moto huu, huku shughuli zikiwa zimesimama kwa siku nzima.
Tulipofika eneo la tukio, moto ulikuwa ni mkubwa sana na kulikuwa na changamoto kwamba upande wa pili ni kiwanda cha mafuta ya kula. Kwa hiyo tulikuwa na wasiwasi kwamba kuna matenki pale yangeweza kushika moto na athari ingekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tulijitahidi kudhibiti usiweze kufika kwenye matenki kule, lakini wakati huo tukawa tunapambana huku usiendelee kuhama kutoka pointi ambapo moto upo kwenda kwenye warehouse nyingine, na tukafanikiwa.
Moto huu ulianzia katika karakana ya kiwanda cha Africarrier na baadaye kusambaa na kuathiri matenki ya kuhifadhia mafuta ya kiwanda cha Murzah Oil.
Moto imewaka kwa pande ya kwa plot ya Africarriers kuseme masaa 3 iliyopita.
Kama tusingewahi, basi madhara yake yangekuwa makubwa sana, kwa sababu kama unavyoona hapa ni eneo la kuhifadhia mafuta ya kula. Sasa kama pangaliwaka hapa, nafikiri Pugu Road hii ingelipuka.
Mpaka sasa hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa na thamani ya mali iliyoathiriwa na moto bado haijajulikana, huku karakana magari ya kiwanda cha Africarrier ikiwa imeteketea kwa moto. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.